Kuna mshikaji anataka alete lebo yake achukue Mabantu. Cha mwisho cha kumalizia kwenye hii news inabidi umwambie aje na shilingi ngapi, kwa sababu siku hizi nasikia ili ujitoe kwenye lebo au udumbukie kwenye lebo ya mtu, mipunga inabidi iwe mingi.
Sasa ukizungumzia kwamba aje na shingapi, sidhani kama itakuwa ina mata sana, lakini na imani kama akija na tukikaa chini na tukapeana misingi ya kikazi zaidi, tunaweza kufanya kazi, lakini sio kama aje na shingapi. Sidhani kama pesa inaweza ikaweza kufikisha mziki mbali zaidi, no. Lakini na imani mtu yoyote ambaye anayekuja kuhitaji kufanya kazi na sisi akija, tukipeana misingi baina yetu sisi na yeye, tunaweza kufanya kazi. So pesa haimati sana bro.
Pesa ni makaratasi.
Tunazihitaji kwa sababu ndo tunazozitafuta, lakini unapozungumzia mziki uzungumzii pesa, tunazungumzia vitu vingi. Sio kwamba pesa inaweza kufanya mziki wako kufikisha sehemu fulani, pesa peke yake hapana. Kuna vitu vingi hapa kati inabidi vifanyike, kuna vitu vingi sana ndani inabidi vifanyike kuwezesha mziki wako kufika mbali zaidi. Tuangalia zaidi.
Wanangu wa hii news wanasubiri nimalize kwa kuwauliza lile swala la kuonekana kama tuna rangi mpya. Wanasema sura mpya miguu ya zamani. Ili inabidi tulimalize vipi ili kwa sababu naambiwa Mabantu ukiwaangalia kwenye video 4 zilizopita na Mabantu sasa hivi kama wanakuwa tofauti. Ni kweli wanaweza kusema kwamba Mabantu wanakula kama mkorogo?
Hamna, mabadiliko yapo always kwenye sehemu yoyote ile, haijalishi kwa sio kwa sababu sio labda yanaweza kawa yameanza kutokea kwa Mabantu, au sio? Hakuna mtu asiyependa tunatafuta kwa ajili tupate riziki, tuishi kwenye sehemu ambazo tunazitamani, au sio? Pia mazingira mabadilike, tuamini hivyo. Hataki kuongea vitu vingi sana, ila na imani kila mtu ni mpambanaji, au sio? Anapambana hadi kuhakikisha kesho na kesho kutwa anakula vizuri, au sio? Anaoga vizuri, anapendeza, anavaa vitu vizuri, apigwe na jua, unajua zile. Still bado tunapigwa na jua, au ila pia kuna nafasi ambayo kuna nafasi ambayo ipo ambayo inatufanya pia tujistiri, au sio? So sio dhambi kubadilika kadi unavyo. Pia tunabidi tukumbuke Mabantu ni mastaa, so kuna vitu lazima vipungue, kuna vitu lazima viongezeke. Mabadiliko yanaweza kutokea sehemu yoyote ile. Kwa masuala ya tulipokuwepo huenda hapakuwa pazuri sana kama tulipo. So mabadiliko kama yawepo ya vyovyote vile, pesa, ikimaanisha kiriziki, ngozi kuwa na nuru ni masuala ya kawaida, kwa sababu before tulikuwa tunatembea kwenye majua sometimes yani jua unajua kabisa la Dar es Salaam, jua letu ni kali. So, kwa hiyo mabadiliko ni hapo, yani hauwezi kuzuia. Sometimes hauwezi kusema eti mimi inabidi ni mweusi kwa sababu nikishakuwa na nuru watu wataongea. Kila mtu kaika kuongea tu, hauwezi kumzuia mtu kwenye kuongea. So lazima tubadilike, mtu wote lazima abadilike kutokana na the way anavyojituma, anavyopambana. So mtu usichukie mtu kwa sababu eti anabadilika, jana alikuwa nini, usiangalie hivyo, angalia tu mapambano yake. Mapambano ya Mabantu ya inspire vijana wote ambao wanaamini kesho na kesho kutwa tunahitaji kuwa kupitia nguvu zetu sisi wenyewe.
Si wanapenda kubeng?
Kumaanisha nini?